Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumekutanika asubuhi hii, hasa hasa viongozi wa kamati tendaji ya UWAKWATA katika parokia, na lengo kubwa ni kuelimishana Hapa nilikuwa Tabora. Wakisoma masomo waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 3 aya ya ngapi mpaka ya ngapi, anarudia tena somo katika, anarudia si mara mbili si mara tatu. Vipi? Ndio ilivyo, ndio desturi yetu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ukienda Songea wana desturi zao, wana utamaduni wao katika maadhimisho hayo. Ukienda Bukoba, ukienda Moshi, ukienda Tabora na vitu kama hivyo. Mimi hapa.
Sisi mara kwa mara tunakosa huo utii, na kukosa huo utii basi hatukubali kufa kwa ajili ya wengi. Na wakati mwingine inabidi wewe ujishushe kwa ajili ya manufaa ya wengi, lakini mara kwa mara sisi hatukubali kujishusha kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo naomba niseme mambo machache, sio kwamba ni ya muhimu, hapana, si ya muhimu, ni mambo ya kawaida, mengi tunayafanya, lakini tukiyafanya kwa pamoja yanaweza kuwa kama ndio desturi yetu, utamaduni wetu wa pamoja kama Jimbo Kuu la Dar es Salaam. La kwanza wengi mnalifahamu, lakini wachache linawasumbua, ni juu ya wimbo wa Haleluya. Kwa kweli Haleluya inaimbwa wakati wote, vipindi vyote, isipokuwa tu wakati wa Kwaresma. Basi Haleluya inaimbwa siku zote, nyakati zote, isipokuwa katika kipindi cha Kwaresma. Shida hiyo wanatokea kunapokuwa na maziko. Baadhi ya kwaya wanafikiri kwamba wakati wa kuzika au kipindi cha maziko haleluya iimbwi, inaimbwa. Katika kitabu cha masomo zimetolewa haleluya nyingi za maziko, isipokuwa tu iko moja ambayo haina haleluya, na hii ambayo haina haleluya ndio ambayo tunaweza tukaimba wakati wa Kwaresma. Tena ukifuata maelekezo wanasema hivi, haleluya ama imbwe, kama haiwezi kuimbwa muiache, haisemi. Lakini hilo gumu kweli kweli kwa wengine. Haleluya ama iimbwe, isipoimbwa iachwe. Moja kati ya kauli muhimu ya Mtakatifu Agustino anasema kwamba sisi Wakristo Ya waamini. Kama tunakaa mbele, maandamano yanayokaa mbele, twende. Wengine wanasema tukianza kutoka mwanzo wimbo utaharibika. Sasa tukianza maandamano mwanzo wimbo utaharibika, lakini tukienda mwisho wimbo hauharibiki. Mbona hakuna nini hapa? Kama tukianza mwanzo wimbo sio nini, lakini tukienda mwisho hakuna sababu yoyote ya kufanya hivyo. Kwa hiyo maandamano yanapoanza na sisi tushiriki. Yanapoisha yameisha kanisa zima. Sio kanisa zima limeisha, tumebakia wanakwaya peke yao. Sisi ni sehemu ya waamini. Kama ni sehemu ya waamini, basi tuwe pamoja nao. Hivyo hivyo wakati wa komunyo, tusubiri watu wote wamemalizika ndio sisi tunakuja mbio mbio. Hili ni jambo mojawapo ambalo ni la muhimu, kwa sababu kuna wakati mwingine tunaona misa ni ndefu, lakini misa inakuwa ndefu kwa sababu kila mmoja wetu hashiriki katika kuifanya iwe ya muda wa kutosha. Kwa hiyo sisi tukiweza kutumia dakika sio nyingi, itasaidia hata na maadhimisho yetu yasiwe marefu. Kuna nyimbo fulani ambazo la ngapi? La tatu. Kuna nyimbo fulani ambazo kweli zinapaswa kuimbwa sehemu maalum, sio kila sehemu. Mmoja wa wimbo unaita nini? Sala yangu na ipae mbele yako. Kwa kweli ule wimbo ni mahususi katika kutabaruku makanisa, ama kutabaruku kanisa na altare au na kutabaruku altare peke yake. Kuna wakati juu ya altare kunawekwa mioto mitano kila pembe, moto mkali wa katikati, alafu askofu anamwagia ubani mwingi kweli kweli, moshi unafuka, kanisa zima linajaa harufu ya ubani. Ndio wakati wake. Na hata ukiangalia nini kitabu kile pontifikali, hapo ndio zaburi inaonyeshwa wakati wa kuimbwa. Sasa karibu ushaanza kuwa wimbo wa taifa, kila misa unaukuta. Kwa kweli si sahihi. Sehemu sahihi ni kuimbwa siku ya kutabaruku kanisa. Kwa hiyo wako hapa karibuni inabarikiwa kanisa la wapi? Ruanga. Na kutoka Ruanga. Ruanga, Ruanga, Ruanga. Inabarikiwa kanisa hivi karibuni. Na Januari. Huo ndio wimbo wake siku hiyo. Sio basi baada ya nini ndio tunaanza. Mbona mimi sijawahi kuona labda tunafukuzia altare mara mbili, mwanzoni na mwanzoni mwa misa na wakati tunataka kuanza liturujia ya Ekaristi. Sijawahi kusikia mwanzoni watu wanaimba wimbo. Mbona tunafukuzia? Kwa hiyo jamani, huo wimbo haujakatazwa, unaimbwa lakini na matukio yake maalum. Hata ule nyimbo nini ya utukuzwe. Utukuzwe nini? Utukuzwe Bwana. Kwa kweli ule sio nini, ni wimbo wako, ni wimbo kutoka Zimbabwe. Sisi tumeweka tu maneno. Na kanuni mojawapo ni kwamba sala ambayo padri anaisali isiimbwe. Maneno tuliweka katika wimbo huu ni maneno ambayo padri anasali. Utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wako tumepokea mkate huu, mkate huu ni mazao. Ni sala ya padri. Kwa hiyo ule wimbo ni mzuri, tuni yake ni nzuri, isipokuwa tu maneno. Watoto, utoto mtakatifu cha Mungu wameuimba wimbo huu, lakini kwa maneno mengine. Hawasemi nini? Sio utukuzwe. Usifiwe, sijui nini, neno fulani tofauti na utukuzwe. Kwa hiyo maneno yale wameyabadilisha, lakini tuni ni ile ile. Kwa hiyo mkitaka kuwaimbia watoto wa Chang'ombe, mnaweza kuwaimbia. Lakini kamati ya muziki na nini, tunaweza tukakaa chini hapa Dar es Salaam tukawawekea maneno ambayo yanaendana na labda wakati wa komunyo au wakati wa matoleo, lakini sio ile sala ambayo padri anasali. Kwa hiyo wale wahusika na kamati gani ya muziki na kamati ya nini?
Kamati ya muziki na maadhimisho.
Ufanyie kazi wimbo, usipotee. Unapendwa kweli, ukiimbwa kanisani watu wanauimba. Shida tu ni maneno, na kwa Somo dakika 15, dakika 15, lakini tukimaliza kuabudu tuendelee na mazoezi, tuvuke hata ule muda ambao unapaswa kuwepo parokiani. Ni kitu ambacho kinaweza kueleweka kwa urahisi. Uimbaji zaburi kama jimbo tumeshaweza, baadhi ya parokia zinafanya hivyo, lakini baadhi ya parokia bado tuko nyuma. Wengi wetu zaburi kwa kweli nini? Kwa Mwisraeli maisha yake ya kiroho yanatawaliwa na zaburi. Kila kitu ambacho kinahusu maisha ya binadamu kwenye zaburi kipo. Kwa hiyo mtu akizaliwa, mtu akifa, watu wakifunga ndoa, yaani kila kitu kinaelezewa na zaburi. Kwa hiyo hata sisi nyimbo zetu nyingi tunaziimba kutokana na maneno ya zaburi safi kabisa. Lakini zaburi tunapoimba kama somo, iimbwe kama somo. Tunapenda kuimba wimbo gani? Wakati wa maziko. Bwana ndiye mchungaji wangu. Sasa huyu Bwana mchungaji wangu unaweza ukaimba wakati wa matoleo, lakini unapokuja kuimbwa hapa kama zaburi, kama somo, inapaswa kuimbwa kama zaburi. Sijui tatizo liko wapi. Wakati mwingine kwa zingine hatuna nafasi, sijui nini, muda hautoshi nini. Kwa nini? Kwa sababu wanajifunza nyimbo nyingi, lakini kuna nafasi hii zaburi inapoimbwa kama somo. Tunao wengi ambao tuna uwezo wa kuimba. Yule aliyoimba mara ya mwisho wapi? Sherehe gani tulifanya mikono? Mavuno alikuwa nani? Hayupo. Aliimba vizuri sana. Aliimba vizuri. Uje hapa mbele, sema ile aya ya kiitikio, tupe tuni, imba. Yaani kwa nini tupate shida ya kuzungumza kwamba tusiuze sura wakati wa maandamano ya vipaji? Unataka kuuza sura, basi ugeuze urudi kuuza sura kwa kuimba zaburi. Shida iko wapi? Ndio hivyo. Kwa hiyo nawashauri chonde chonde, tusihangaike na kutafuta tuni mpya ya zaburi. Tuni za zaburi zipo, ni nzuri kabisa. Kanisa tuna utajiri mkubwa sana katika masifu. Hapo kuna vitabu vya sala ya kanisa. Tunaimba kila siku zaburi. Ziko tuni nyepesi na nzuri za kuwafanya watu pia waweze kufuatia nini ambacho kinasemwa. La sita ni wimbo wa mwisho. Wimbo wa mwisho kwa kweli sifa yake ni moja. Unapaswa kuacha mwangwi kwa waamini. Siku ambayo mmeimba wimbo wa mwisho ambao umekidhi vigezo, ni kwamba mkitoka nje mwakute watu kule wanaimba huo wimbo. Unapaswa kuwa mwangwi. Uache mwangwi. Unapo sehemu nyingi hakuna mwangwi. Morogoro kule kulikuwa na ukienda kule milimani, kama kuna mtu anakuitikia, anarudia, anarudia, hivyo unapaswa kuwa mwangwi. Watu watoke kanisani wakiuimba huo wimbo. Lakini mara kwa mara sisi tunakuta wimbo wa mwisho basi tunaimba tu basi, kwa sababu tu ni wimbo. Na wimbo wa mwisho pia unapaswa kufuata dhamira ya adhimisho la siku ile, dhamira ya mwezi ule. Mwezi wa 11 ni mwezi wa kuwaombea marehemu. Ukienda siku ya parokia gani, wimbo wa mwisho ulikuwa huna uhusiano wowote kabisa na marehemu. Ikiwa ni mwezi wa marehemu, wimbo wa mwisho, kwa sababu hatulazimishwi kuimba wimbo fulani, tuimbe basi wimbo huo. Huu mwezi wa Mtakatifu Yosefu, wimbo wa mwisho tunaweza tukaimba wimbo wa Mtakatifu Yosefu. Shida tu ni inapokuwa juu ya mwezi gani? Mama Bikira Maria ni miezi miwili, mwezi wa 10 na mwezi gani? Ndio. Kwa hiyo mwezi wa 10 ni wa Rozari, mwezi wa 5 ni wa Mama Bikira Maria. Sisi miezi tunaichanganya. Tunaichanganya.
Haikuwa sahihi. Doxolojia hii ni ya nani? Ni sala ya padre. Wakati anaimba, anaimba padre na sisi tunaitikia. Na ndiyo maana ikaamuliwa katika mkutano wa mapadri wote itungwe amina ambayo itaonyesha ukuu wake. Mmoja kati ya watu ambao wananukuliwa sana ni Mtakatifu Agustino. Aliingia katika kanisa ambapo Mtakatifu Ambrose alikuwa anasali, anasema ile amina ilikuwa kubwa mpaka vioo vya madirisha vilipasuka kwa ukuu wake. Kwa hiyo kwa jimbo la Dar es Salaam ile amina tunaoimba ya mzee nani? Mkomavu. Kwanza leo msiandike ya mzee Mkomavu, naandika amina kuu ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Andikeni kuanzia leo. Ndio. Mzee Mkomavu tunakupandisha hadhi. Tunakuwa sasa wewe ni jimbo kuu la Dar es Salaam. Maana tunatoa jina lake Mkomavu, tunaliweka jimbo kuu la Dar es Salaam. La kwetu. Sasa kuna wengine walikuwa wanabifu na Mkomavu na hiyo cha Mkomavu hawataki, wengine si nini. Na ndio hiyo utii, ndio hivyo. Mpaka sasa hivi huo ndio mwongozo wa jimbo. Kuja kutolewa mwingine tutaambiwa. Lakini ile ni wimbo ambao ulitolewa kwa decree, kwa tamko la askofu mkuu wa jimbo. Mpaka itakapotolewa decree nyingine ya askofu, ule ndio wimbo wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Kisha nikawapigia hapa, nilikuwa nasikia ya amina ya Mozart hapo ambaye sio nani inaimbwa sio dakika ngapi. Maana wanasema ndefu ndefu ndefu. Sasa tusiwe kwa. Ndio amina kuu. Ndio tumemaliza sala ya Ekaristi. Tumekuja kanisani, kilele cha yote ni kumpokea Bwana wetu katika umbo la mkate na divai. Sasa si tena mkate na divai, ni mwili na damu. Hadi hayo uliyofanya hapa, uliyosema hapo, sisi wote humu tunayaamini. Na ndio maana tuna nini? Tunaumuka kwa hiyo amina kuu. Nilikuwa sijui wapi, kwando huko kuna watu walisema oh, sijui ilikatazwa kuimba utukufu, wala na sadiki haipaswi kuimba, wala baba yetu haipaswi kuimba. Si kweli. Utukufu unaimbwa, na sadiki inaimbwa, baba yetu inaimbwa. Baada akisema tusiimbe, sawa, lakini hakuna sehemu yoyote ambapo ilitolewa mwongozo kwamba hizo sala hizo zisiimbwe. Na tukumbuke.
Ende